Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzimulika taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni kikosi cha Simba. Mambo yameendelea kuwa mazuri sana kuelekea katika tamasha la Simba Day, mambo yameendelea kutaradadi, lakini Selemani Mwalimu Gomzi ameendelea kufanya vizuri kabisa, ameanza kufanya mazuri sana akiwa na timu yake ya Tanzania, lakini pia anaimbwa sana na mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Nipo na mzee Mwaipaya hapa, miongoni mwa wazee ambao wanazungumza vizuri sana na timu yao ya Simba. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Cawabe Media, tunapewa nguvu kubwa kabisa na mabingwa wa Channel 1, miongoni mwa watu bingwa kabisa ambao wanatoa huduma mbalimbali kabisa za magari. Kwa hiyo kama gari yako inasumbua, basi waone Channel 1, wanatoa huduma 3D alignment, lakini pia wanatoa huduma ya kubadilisha matairi, huduma ya service za engine ya gari yako. Wanapatikana Mabibo NIT Dar es Salaam. Mzee Mwaipaya, upo vizuri?
Niko vizuri sana hii Jumamosi ya leo niko bomba kabisa kama unavyoniona hapa. Yaani kama unavyoniona niko vizuri kabisa bila matatizo.
Leo upo nyumbani, leo mambo yametalada.
Yaani niko nyumbani na tena mimi ndio ni katibu wa masuala ya ulinzi wa kijiji cha Mwembe Simba. Kwa hiyo niko nyumbani na ndio ni mwenyeji wa masuala haya hapa.
Bana mzee Mwaipaya, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea katika kikosi cha Simba. Selemani Mwalimu Gomzi ameendelea kufanya vizuri sana, lakini nyinyi Simba mlikuwa mnamhitaji Alani Okello na ameendelea kufanya vizuri sana na timu yake ya taifa. Vipi mzee Mwaipaya, ukiangalia vipaji kama hivi ambavyo umevitaja, tuanzie na Alani Okello.
Allan Okello ni mchezaji mzuri kwa kila timu ambayo wanahitaji kuwa naye, ni mchezaji ni mzuri. Kwa sababu ni mchezaji anaonesha kabisa kama akiwa na mpira pale, mpira mguuni kwake unatulia, hauchukui na anaweza akafanya jambo la aina yote analotaka Allan Okello. Lakini sasa tuangalia sisi kwamba Fadlu Davids je, katika yani kwenye klini yake jina lake limo? Kama limo ni mchezaji mzuri.
Unamhitaji?
Umesikia? Kama yupo ni mchezaji mzuri. Umoja kunaweza kama Suleiman Mwalimu Gomez. Mimi yule nilikuwa namwangalia toka alipokuwa Geita Gold. Umesikia? Geita Gold. Sio kwamba nimemwangalia akiwa Wydad Casablanca. Kwanza ni mchezaji ambaye ana profile kubwa zaidi kushinda wachezaji wote wa ligi ya Tanzania, nchi ya Tanzania.
Sahihi.
Uliza kwa nini?
Ndo mimi nakusikiliza mzee Mwaipaya. Yaani mimi sitaki kukuatisha na kipaji chako.
Huo umesikia, ana profile kubwa zaidi. Ni mchezaji ambaye kacheza kwenye vilabu bora duniani ndani ya Marekani, kwa tumeona watu wote pale. Hata huyo vibaya vibaya tena, kuna vibaya, kuna Sevilla pale tuliwaona pale miguuni mwake pale nani.
Anasumbua timu kubwa barani Ulaya.
Yaani ya jamaa anajua je. Na jana mimi nilikuwa naona kama Morocco alikuwa amejikaba mwenyewe tu pale.
Kumbe kulikuwa kuna mali nje.
Wewe una SMG iko ndani pale. Unaendelea kutumia malungu ya nini pale? Toa malungu, ingiza SMG tumalize biashara pale. Na kama angekuwa ameingiza dakika 50, wale jamaa Kongo angepiga hata goli 5. Mimi nakwambia kweli.
Kwa mwalimu ni wazi Simba taa imeshaanza kuwaka mapema.
Yaani ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya. Kwanza anajua kuskani. Kaenda na mfumo wa Agility Investment nani Suleiman Mwalimu Gomez. Anajua kuskani. Na taoskani tarehe 16.
Mzee Mwaipaya.
Nakwambia tarehe 16 anaenda kuwaskani.
Wale Young Africans.
Nani?
Si mnacheza na Young Africans ambao wanamibutua mara 5 mfululizo.
Haijulikani. Sasa sisi tulikuwa tunacheza na vibwengo tu kipindi kile. Sasa ndio tutambuane jezi imetoka wapi? Umeona hii jezi ulivaa hapa? Hapa kuna nembo ya nini? Si kuna Adidas hapa? Umeona jezi ninayovaa mimi hapa? Hakuna nembo ya kampuni aina yote. Kwa sababu Simba bado tulikuwa hatujafika katika level za huko, umeelewa? Lakini unavyoweka jezi nani, unavyoweka Diadora, ina maana dunia nzima wakiangalia katika mitambo yao wanakuta Simba Sports Club from Tanzania wanavaa Diadora. So umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo kimataifa tumetangaza sasa. Safari hii tunaenda kabla hatujacheza mechi kwanza pale, taenda na simu kubwa, tunaskani jezi za watu tuangalie tunacheza na vibwengo au wachezaji.
Mzee Mwaipaya, Barbara Gonzalez amerudi kikosini. Mmefurahi sana mashabiki wa Simba urejeo wa Barbara ndani ya kikosi hiki.
Yule mwanadada mmoja ni sawa, yani mwanadada mmoja ni sawa na kina Engineer S 85.
Huyu Barbara Gonzalez.
Gonzalez huyo mmoja.
Yaani wale wakina engineer wa
Yaani Engineer S umesia wawe 80, yani 85 ndio wanafiti kuwa na nani kwa mwanadada mmoja bado Gonzalez.
Ndio maana mmefurahi sana urejeo.
Yaani shughuli yake tu aliyokuwa nayo shughuli yake TFF wenyewe alikuwa na mwala saba na huyu sio raia Tanzania. Hajasema bado Gonzalez. Shughuli yake moja tukawaonyesha TFF. Mmepata wapi idhini ya kuruhusu mtu mmoja adhamini timu 12 wakati naye na timu yake?
Of course. Na huyu ndio aliweka kipingamizi.
Kaeka kipingamizi. Walivyoona kapewa tiketi ya kwenda Ivory Coast kule kwenye mashindano ya African kule Mesia.
Saa 12 wanasheria wa Engineer Hersi wanavunja mkataba. Mwanadada mmoja tu. Sasa pale kaongeza kuna watu watani. Nikikutajia wewe kama Crescent Magoli, kamera yenu inapasuka. Haina uwezo wa kuhimili vishindo.
Amekaa cheo alichotoka Mo Dewji.
No.
Simba msimu ujao inaanza kuwa tishio mapema mzee Mwaipaja.
Yaani kamera yenu itapasuka nikianza kuwatajieni yani wasifu wa Crescent Magoli.
Ukianza kumchambua
Naweza nikachanganya nini umri wenu wako wewe na huyu hapa huyo ndio Crescent Magoli kakaa klabu ya Simba miaka mingapi? Pigeni hesabu wewe. Kama una miaka 25 wewe na wewe ukiwa na miaka 30, miaka 50.
Ndio yupo pale Chris.
Yuko pale anafahamu vichochoo vyote. Kamuulize Crescent Magoli kichochoo cha Ghana. Bernard Morrison anakaa nyumba namba ngapi atakwambia Bernard nani? Crescent Magoli.
Ni wazi taswira ya viongozi ambao wametoka pale, Simba inaenda kuwa Simba ya aina gani?
Yaani ni Simba ambayo yani ni Simba moto, ni Simba ambayo imara, ni Simba ambayo yani inaenda yani kweli kabisa. Safari hii tumefanya kitu ambacho kikubwa zaidi kwa sababu Crescent Magoli pamoja na kuwa ujabari wake wote, lakini alikuwa hajafikia level ya kuwa mwenyekiti ambaye sasa anaibeba kabisa sasa ile bodi ya kurugenzi. Alikuwa ni CEO. Masia ni CEO wa kwanza mwenye mafanikio. Na labda kwa faida ya chombo kikubwa kama Cawabe Media, kwa sababu si watu ongea habari nusu nusu.
Mnaweka hadharani.
Tukiamua kuweka hadharani tunaweka hadharani. Tukiamua kupasua tunapasua moja kwa moja, umeelewa? Kwa faida ya chombo chetu cha habari na wasikilizaji wanaosimamia hapa, kwa faida kwamba CEO Crescent Magoli yeye ndo alikuja kuitengeneza TFF ambayo mnamsifia nani Edgar nani mzee Karia.
Pasua. Huyu Magoli huyu.
Magoli huyu hapa. Kipindi kile kuna inaitwa Fati kipindi kile, umeelewa? Kwenda kwenye mabadiliko, kwenda kwenye mashirikisho. Na hii imekuja vipi Msia? FIFA walisema lazima kuna mabadiliko Msia, vyama vya soka vya nchi. Wawe mashirikisho. Kwa nini wa mashirikisho? Kuna ndugu zetu wa nyuma mwiko walikuwa wanapeleka kesi mpaka kwa mjumbe wa serikali ya mitaa. Kuna kesi iko Ilala pale. Mahakama ya mwanzo kesi Ilala iko pale. Walikimbia matokeo nani kule nani Pemba kule. Mpaka leo iko kesi yao pale ya nyuma mwiko. Shirikisho FIFA kaangalia akasema vipi tunahitaji kuona shirikisho. Rais wa kwanza alikuwa Leodegar Tenga kwenye shirikisho. Lakini alimchukua kwa sababu yeye bado alikuwa sio mzoefu wa mashindano nani wa mambo ya mpira. Sio mzoefu sana. Kwa sababu Leodegar Tenga baada ya kutoka nani Pan Africa akaenda BMT miaka 5 kwenye serikali. Crescent Magoli toka udogo wake yuko pale yani NSSF, bado yuko ni friend of Simba, anafanya kazi za klabu ya Simba. Kwa hiyo jamaa huyu ni mzoefu kupita maelezo. Leodegar Tenga alivyoangalia sasa mimi nitaenda na mtu gani bana? Lazima niende na mtu ambaye anaujua mpira Tanzania hii zaidi. Ndio akamchukua Crescent Magoli kama makamu wa kwanza nani.
Mzee Mwaipaja, mnaanza na mechi ya tarehe 16 kulipiza kisasi.
Sio sisi tulipiza kisasi. Sisi hatuna shida kulipiza kisasi. Kwa sababu kama kisasi tulishafunga 6-0. Hawajalipa mpaka leo.
Mwenyewe mmefungwa mara 5 mfululizo sasa
Tumeshawafunga sisi mara 7. Nenda kwenye rekodi zao mara 7 mfululizo tumeshakanyaga nyuma mwiko hao.
Mnaingia sasa tarehe 16 ngawa.
Yaani sisi tunaenda tunaenda kucheza kama na timu ya Mtibwa tu pale.
Wanasema mnaingia kama ndorogi lakini.
Nani? Underdog kwa sisi? Jezi tu pekee yake za Jelty Investment imesababisha watu wamekuwa underdog. Tunakimbiwa sasa hizi.
Yanga unaona kama Mtibwa.
Nani? Mimi ni Mtibwa tu, yani JKT Ruvu Mtibwa tu, umeelewa?
Toka kufunga, sio unasema bado unapumua ndio maana akaja na kauli hiyo.
Na ndio maana nimesemaje? Nimekuonesha jezi na lebo gani? Lazima tujuane jezi inatoka wapi? Kampuni gani? Kuna kampuni ziko, viwanda viko vingi, kuna Mkuranga, kuna kiwanda cha nani cha jezi huko. Mkuranga huko. Na tumesikia jezi ya Yanga kutoka Mkuranga pale.
Wanasema wanakuja kukupiga kichwani.
Nani? Baba, hayo maneno huwa anaongea sana Mabamedi, umeelewa? Mabamedi anaongea Mabamedi. Yaani mimi naambia tu yani watu wa Yanga wajaribu kuwa na msemaji ambaye kidogo ana idea kuzungumzia mpira. Sasa ukimuuliza kichwa gani atashinda kujibu, umeelewa? Unajua vitu vingine anavitafuta ambavyo vinakuwa vya hatari zaidi, umeelewa? Ndio maana kuna watu baadhi wengine unaona wanaenda na miogo, sio na karanga. Mimi sielewi wanaenda na karanga na nini.
Hao ni mashabiki wenzako wa Simba.
Sasa si ndio kaulize wenyewe.
Wewe unawaelewa ukiwaangalia.
Yani mimi unaelewa? Yaani mimi ndio maana namuonya huyu bwana mdogo wetu umesikia kakata kuongea. Asiongee vitu ambavyo vinasababisha watu, umeelewa? Mimi naona kuna watu wamebeba nani magunia ya karanga ya nini?
Unajiuliza.
Najiuliza. Sasa yeye ndio ataenda kuwajibu hao watu, umeelewa? Kuna watu wamekuja malori ya karanga kutoka mikoani. Ali Kamwe ataenda kuwajibu.
Tarehe 16 au?
Ataenda kuwajibu haya makaranga yani kwa nini kawaagiza makaranga? Ana kitu gani ambacho anataka yani watu watumie karanga alafu ndio wamlipe malipo. Ali Kamwe ataenda kuwajibu.
Si ndio iko kichwa?
Si ndio nakwambia ataenda kuwajibu Ally Kamwe kwa sababu wamesababisha watu wamechukua makaranga kutoka yani matani kwa matani kutoka nani Tabora wapi wapi wapi, umesikia? Karanga imekuwa adimu katika nchi ya Tanzania kwa sababu ya kauli ya Ally Kamwe. Hasa hatujui ana maumbile gani ambayo yani mpaka ni yani yenye matumizi ya karanga. Umeelewa?
Tuweke nukta mzee Mwaipaya, tumezungumza mengi sana, natumai next time tutakuja kuyazungumza tena mengi ya kimichezo. Kwa leo shukrani sana.
Mbona bado kuna mtu Said Mkwabe hamtaki kumjua Said Mkwabe?
Tutakuja kuzungumzia, tutakuja kumzungumzia.
Chama chenu au ndio wale wale?
Tutakuja kumzungumzia mengi sana.